Kijana wangu, kuna kazi nyingine nitakupatia, kwa hiyo unaweza kuondoka, lakini unavyoondoka kuwa makini na ninachokwambia, usipende kwenda mbele, rudi kinyume nyume. Umenielewa? Sawa mkuu. Unaweza kwenda.
Mwepesi sana.
Hamna kitu.
Feti. Feti.
Unaenda wapi?
Mke wangu, mambo gani sasa ya kusukumana? Kwani usiache tu nikaingia ndani tukazungumza?
Hivi jana tumeachana vizuri tu, na ulikuwa unajua kulikuwa na ratiba kikao. Kwenye kikao hujakuwepo na nyumbani hujarudi, ulikuwa wapi? Hebu niambie.
Sawa, lakini vikao si vipo vingi, si nitaenda hata kikao kingine.
Eti vikao viko vingi, mke wangu. Hivi una akili wewe? Kwanza mimi unanichukuliaje? Na kuuliza wewe unanichukuliaje?
Lakini ungeacha niingie ndani tukazungumze. Mbona hata wewe mwenyewe unafanya, lakini mbona mimi sikufuatilii?
Ndio sikatai huo ujinga mimi naufanya, lakini sija kulala nje na nyumbani kwangu, unaelewa? Sasa nashangaa wewe, ujinga gani? Yaani mpaka unalala uko nje unamsahau mkeo ndani. Hivi una akili wewe? Au mimi sikulizishi humu ndani ndio maana unaamua kwenda huko nje? Au wewe ulompata mwenzetu ana miuno, yani kusema yani miuno ile miuno kweli kuliko hata mimi mkeo.
Si nishakwambia tuingie ndani tukazungumze? Yaani ukishaamka na kisirani basi unakuwa tu yani buru buru.
Yaani mimi nikajua umekuja hapa uniombe msamaha, mambo yaishe, unaenda kunifokea fokea kunifokea fokea. Kwa hiyo umelianzisha, si ndio maana yake?
Kwa unanitishia au? Unanitishia na kuuliza? Unipishe.
Mtoro wa vikao.
Afadhali bwana nimekuona. Bwana mimi nilipata kipengele hiki. Ndio maana nikafeli kuja kwenye kikao. Kwa nilikuwa naomba tu uniambie tu ndugu yangu. Mkuu kaongea nini?
Vipengele. Sawa. Kama vipengele ni muhimu kuliko kikao. Sawa. Yaani bwana sikutii moyo. Wewe andaa tu majibu ya maswali mkuu atakayokuuliza. Yaani usiende tu kichwa kichwa hivi.
Yaani kibarua ambacho uko nacho sio cha kitoto. Yaani huo ndio ushauri wangu. Kwa sababu uko sio salama hata kidogo. Usitegemee ukamisi vikao alafu akakuchekea tu. Hilo swala usilitegemee. Na sijui hata unajiamini nini mzee.
Sawa Deli. Mimi nitaenda kuongea naye mkuu, atanielewa. Lakini kwa naomba tu unijuze tu kidogo na mimi nipate kufahamu. Mimi rafiki yako bwana, usinitenge bwana.
Bwana, jana mkuu alileta dili. Kaweka dili mezani na akasema yoyote atakayeweza kulikamilisha hili dili basi na zawadi nono ya kumpatia. Na dili yenyewe sio kubwa, kadili kadogodogo tu. Kwa hiyo akasema atakayeweza kumshughulikia kumshona vizuri basi anampa zawadi nono. Hilo ndo dili lilokupo jana.
Deli, mimi ndugu yako wa damu bwana. Peane madili basi. Mbona madili mengi tu tunapeana ndugu yangu? Kwa nini unataka kuninyima wewe?
Wewe unataka kumjua?
Ndio.
Uko serious kabisa?
Niko serious kabisa nataka.
Basi sawa. Usulia kwenye vikao.
Mbona unaondoka?
Ah.
Wewe dada. Hivi unajitambua wewe? Eh? Baada ya kuja nikiwa mzima sijalala, unakuja live unanijia kichawi. Kwa nini yani ukanifuata live tukaonyeshana umwamba, tukaonyeshana ukenge? Nikakushona kweli kweli. Eh?
Wewe kaka vipi?
Vipi na maana hujui? Wewe utakiwa unakuja bwana chinda chinda, nikakuonyesha umwamba. Mimi ni mwanaume sasa unakuja mimi wewe unasikia raha gani? Ulikuwa una enjoy nini? Unijie nikiwa live, nikushone, nikukamie, nikushone kweli kweli.
Kwa hiyo unataka, si ndo maana yake?
Sasa ni jambo la kuuliza sasa. Mimi nataka nikakushone kweli, nikakukamie, kuonyesha wanaume wangu lijali.
Utaniweza? Au unanionaje?
Hiyo show ndogo hiyo.
Unajua mambo yangu alivyokuwa hatari.
Wewe tushatishaga kipindi hicho kitambo sana Electronic Veta huko nyuma. Mimi sasa hivi nakushona kweli kweli na kukamia mpaka unasema kidume hapo.
Nahisi unijui vizuri, tena nikakuonyesha.
Huku mtaani kwetu ya mambo na boa yanaboa, yani ukiamka asubuhi wamekuchojoa kuchojoa. Huku mtaani kwetu we bado hujajua hujajua, yule aliyempa kesi naye ana kesi. Oh, na vitisho vingi na.
Basi ndio basi unaenda unafanya wow.
Kweli?
Yaani nakwambia kabisa ukienda kule lazima uenjoy.
Jamani, jamani, basi nipeleke
Ah, kukupeleka tu nitakupeleka.
kweli.
Eh, kweli.
Ah, jamani, mimi nitaenjoy. Basi nipeleke, usiache.
Ah, umesemaje?
Nitaenjoy ukinipeleka, usiache bwana.
Eh, eh, nitakupeleka.
Bwana.
Haina shida kabisa, nitakupeleka rafiki yangu. Wewe tena ninavyokukubali.
Ah, nitafurahi yani.
Eh, lazima nitakupeleka mapema tu.
Yaani nakwambia siku nitaenjoy.
Sasa Recho, sikia nikwambie. Naomba unisubirie hapa hapa, naomba usiondoke, nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi tena?
Wewe nisubiri, mimi nakuja sasa hivi.
Basi huko unapoenda usichelewe.
Mimi sichelewi, ndio maana nakwambia nakuja sasa hivi, usiondoke.
Basi sawa.
Sasa mimi nakuja sasa hivi.
Wewe hakikisha usichelewe.
Hey, nakuja.
Haya.
Jamani, mapenzi yamenizidia, minatamani hata kumwambia, sijui kama tanisikia, ndo siwezi. Usiku silali nafikiria, kutwa machozi sishikulia, sijui kama tanielewa, ndo siwezi.
Sasa mbona sikuelewi vipi?
Hamna, hamna. Nini?
Naona unaangalia huku unaangalia huku. Kuna kitu unakitafuta?
Ah, kitu gani nachokitafuta mimi? Mimi nilikuwa naangalia angalia tu mazingira, hamna lolote.
Au kuna mtu unamsubiri unamwangalia?
Eh, hebu twende nyumbani.
Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni kama mwenzake nampenda. Nenda mwambieni, kamwambieni, kamwambieni mi bila yeye sitoweza.
Hapo na wasiara.
Kweli.
Unakuwa hivyo.
Wewe.
Yaani kila tukiongea, yaani lazima unizingue rafiki yangu.
Yaani wewe. Kweli jamani.
Hebu nisubiri hapo.
Aya, poa.
Ushafika huko?
Eh.
I say.
Haya, ni wewe rafiki yangu wewe.
Hapa sasa ni muda wa kutafuta uhai.
Ehe.
Mambo ya manjumati kama kawaida. Ukija kwangu lazima uenjoy.
Kweli?
Haya,
Watu kwa vipeleke wapi?
ushaanza mambo yako, hebu leta.
Wewe unapeleka wapi? Hey, leo nataka nikutolee kitu Mipamba, utaenjoy.
Yaani unataka kumaanisha kwamba wewe leo ndio uingie jikoni unipike mimi msosi.
Ndio. Hey.
Unajua Recho, hayo masiara yako usiende kwenye uhai. Mimi nishazoea kwenu wewe mambo ya gesi gesi, lakini kwetu sisi mkaa. Mkaa mama, huu ni mkaa. Kwa hiyo wewe leo nakuomba uniachie mimi hili jiko ambalo kila siku nalala nalo na amka nalo, nikupikie kitu ambacho mwenyewe ukila mashavu haya siku hizi mbili tu lete.
We, hapana. Yaani rafiki yangu wewe nataka nikupikie mimi. Kwanza mimi kwetu sijafundishwa hivyo. Si unajua mimi mtoto wa Kitanga? Yaani nataka nikutolee kitu utajilamba.
Hapo hapo kwenye mtoto wa Kitanga, kwenye mapishi kujilamba, hapo sio mbaya.
Ha?
Sawa, nimekubali, lakini sasa siwezi kukubali wewe ndio upike peke yako. Kama ndio hivyo, naomba tupike wote. Yaani wewe ukishika mwiko, mimi nashika kijiko mpaka chakula kinaiva.
Kweli eh?
Yeah, wewe unang'ang'ania kupika bwana, na mimi nataka nipike, kwa hiyo tupike wote.
Kama hivyo sawa, ila kupika peke yako hapana. Kama kupika wote, tupike wote.
Kwa hiyo kubali tupike wote.
Yaani hapa sawa, tutapika wote, lakini mimi ndo nitakuwa nashika msukani mwenyewe. Tutasaidiana wote, lakini mimi ndo mwenyewe naongoza katika mapishi, sawa?
Hapo sawa, yaani hapo sasa sawa, nataka nione na mimi utaniona leo. Basi wewe endelea hapo, mimi acha nikapate mkaa.
We bibi, unaelekea wapi? Unaenda wapi bibi?
Bibi yangu mchawi huyo, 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 bibi yangu mchawi huyo.
Leo nilitaka niumbuke leo, yaani ujanja wangu wote leo umefeli sehemu ndogo tu. Yaani tumeenda vizuri gengeni kwenda kutafuta vitu viungo, lakini nilikuja kusahau eti kitunguu. Na nilivyomjua huyu, ninavyomjua Lecho alivyokuwa na nongo huyu, akija kujua kama mule kitunguu hakuna nitachambwa. Sasa hapa inabidi niende mimi mwenyewe gengeni, nisimwambie chochote kile.
Hapa bora niende tu kisije kikaumana.